I'm born of God, created in Christ, born to reign, born to conquer.
I'm born of God.
I'm a revelation generation. Sema kama mtu ameshiba. Sema I'm born of God, created in Christ, born to reign, born to conquer, and I'm a revelation generation. You can have a seat. Katika Jumapili moja imeruka, ile nyingine nilikuwa nafundisha kuhusu wokovu kabla ya kitabu cha Mwanzo, na tulijaribu kuchimba tukaelewa ya kwamba wokovu sio tukio la msalabani, bali wokovu ni tukio la kabla ya msalaba au kabla ya kitabu cha Mwanzo au kabla ya uumbaji. Lakini tukajaribu kuchimba ili kuelewa wokovu, Mungu alikuwa na wazo lipi kwa ajili ya mwanadamu. Na siku ya Jumapili nikajaribu kueleza jambo ambalo labda hukunielewa vizuri kwa sababu ulikuwa umeboeka. Lakini nikajaribu kuelezea kuhusu sauti iliyomkujia Adamu na Hawa walipoanguka kwenye dhambi, ikamuuliza mko wapi? Maandiko yanasema kitabu cha Mwanzo 3 mstari wa 8, na wakasikia sauti ya Mungu ikitembea. Na kwa sababu nilijua kile nimeandaa, I provoked Apostle Joe, nikamuuliza mbona umeruka sauti? Kwa wale ambao walikuwa jioni. Kwa sababu sauti ile ambayo iliyokuja ikitembea kitabu cha Mwanzo 3 mstari wake ni wa 8, hebu tusome. Ni sauti ambayo ilikuwa ni sauti ya wokovu. That voice is also called the voice of salvation. And it is the voice of salvation because wokovu sio sisi tunamtafuta Mungu, bali wokovu ni wakati Mungu anatutafuta. Na sio Adamu alienda kumtafuta Mungu. Adamu alisikia Mungu akikuja kufanya nini? Kumtafuta. So wokovu ni wakati Mungu anatafuta mwenye dhambi. Maandiko inasema Yesu alipokuja akasema, nilikuja kutafuta kondoo aliyepotea. So wokovu sio kumtafuta Mungu, bali wokovu ni wakati Mungu anatafuta aliyepotea. Nisomee kitabu cha Mwanzo 3 mstari wa 8.
Inasema, kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu
Inasemaje msomaji? Wakasikia sauti ya Bwana Mungu.
akitembea bustanini wakati wa jua kupunga.
Nikajiuliza ya kwamba utasikiaje sauti ikitembea?
Ndio.
Nikajaribu kukuletea ufunuo ya kuwa sauti ikitembea sio Mungu alikuwa anatembea, bali maandiko inasema Bwana Mungu. Mungu alikuwa ashachukua shape nyingine ya mtu anayeitwa nani? Bwana. Haleluya. Kwa sababu akiwa yeye peke yake hangetembea. Kwa maandiko inasema ya kwamba yeye ndiye yule aliye, I am who is I am. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maandiko inaniambia katika kitabu hicho cha Mwanzo 3, maandiko inasema sauti iliyosikika haikuwa ya Mungu, ilikuwa ni ya Bwana Mungu. Hebu rudia.
Inasema, kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga.
Aha. Bwana Mungu, haijasema Bwana Mungu ikitembea, imesema akitembea. Ina maana amefanyika kiumbe.
Ndio.
Umeelewa? Amefanyika nini? Kiumbe. Ina maana wakati anguko la mwanadamu lilisikika mbinguni, yule aliyepewa ajenda ya wokovu alivaa utu usio wa kuonekana, anaitwa Bwana.
Yes.
Kwa sababu wokovu ulikuwa umeandaliwa kulingana na anga au upeo ambao ni upeo wa kiungu. Na nikawaambia kuna ngazi ya wakati Mungu anataka kumfikia mwanadamu. Na Mungu hawezi kumfikia mwanadamu akiwa Mungu. God cannot reach out to a man as God. Ndio Mungu akajinyenyekeza akaingia kwa kiwango kinaitwa Bwana. Katika kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Malaki hautasikia Mungu, utasikia Bwana Mungu. Haleluya.
Amen.
Mahali popote utasikia Mungu, either Bwana ndio itarudi au Bwana ndio inaanza. Kwa sababu amechukua umbo la mtu asiye wa kuonekana. Wakati mwandishi wa kitabu cha Ibrania alitaka kutuelezea, anatuelezea hivi katika kitabu cha Ibrania 10 mstari wa 4. Anasema ya kwamba I come with the volume of the books. Ninakuja katika vyuo. Haleluya.
Amen.
Hebu soma pale ikipendeza.
Waibrania
10 mstari wa 4. Aha.
10 mstari wa 4
Ndio. Aha.
inasema maana haiwezekani damu ya mafahali na mbuzi kuondoa dhambi.
Aha. Aha.
Kwa hiyo ajapo ulimwenguni asema, dhabihu na toleo hukutaka, sadaka za kuteketezwa na sadaka za dhambi hukupendezwa nazo.
Aha. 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 Ndio.
Ndipo niliposema,
Ndipo niliposema,
tazama nimekuja,
tazama nimekuja,
katika gombo la chuo nimeandikiwa.
katika gombo la chuo nimeandikiwa.
Ndiyo.
Ina maana ya kwamba Yesu alikuja kuact script iliyokuja imeandikwa juu yake kuhusu wokovu.
Oh yes.
Aha.
Inasema hapo juu asemapo, dhabihu na matoleo na sadaka za kuteketezwa na hizo za dhambi hukuzitaka.
Aha. Hapo juu asemapo umepita, umeruka 5.
Meruka. Inasema ndipo niliposema,
Aha. Ndipo niliposema,
tazama nimekuja, katika gombo la chuo nimeandikiwa, niyafanye mapenzi yako Mungu.
tazama nimekuja. Aha. Aha.
Hapo juu asemapo, dhabihu na matoleo na sadaka za kuteketezwa na hizo za dhambi hukuzitaka.
Aha. Mhm. Sasa wewe umesoma 7, umesoma 5.
5 inasema kwa hiyo ajapo ulimwenguni,
Aha. Aha. Kwa hiyo ajapo, si ijapo, kwa sababu ni mtu. Kwa hiyo ajapo wapi? Ina maana alikuwa hayuko wapi?
alikuwa hayupo ulimwenguni,
Lakini kama alikuwa hayupo ulimwenguni, ina maana alikuweko, ni vile alikuwa hajafanya nini?
hakuwa amedhihirishwa.
So kitabu cha Mwanzo 3:8 ndiye huyo aliyekuwepo, lakini alikuwa hajadhihirishwa ulimwenguni, kwa sababu Adam na Hawa walikuwa washaanguka wakaingia kwa anga ya kibinadamu au anga ya ulimwengu.
Yes.
Sasa ndio wanasikia akitembea.
Oh yes.
Haleluya! Je, unanipata?
Amen.
Ndio wanasikia akitembea.
Yes.
So maandiko inasema hapo ajapo ulimwenguni. Aha.
Asema dhabihu na matoleo hukutaka, lakini mwili uliniwekea tayari.
Asema aha, lakini mwili uliniwekea, mwili uliniwekea.
Tayari. Tayari.
Ina maana mwili uliokufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu ili tupokee wokovu, mwili huo haukuzaliwa, au mwili huo mara ya kwanza unapoonekana haukuzaliwa na nani? Na Mariamu.
Ndio.
Mwili huo haukuzaliwa na nani?
Na Mariamu.
Ulikuweko kabla ya nani?
Kabla yake yeye Mariamu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwili huo ulikuwa kabla ya kuzaliwa na
Mariamu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kabla Mariamu hajachukua mimba, mwili ulikuwepo, umewekwa tayari. Ni nani ananipata? Kabla ya Mariamu kumzaa, mwili ulikuweko umewekwa tayari. Ndio maana yake mwili huu hauna mawaa Wala lawama, kwa sababu ulikuwa haujatangamana na nini?
Mm-hmm.
Na dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Okay, sasa mpaka hapo nataka unielewe ya kwamba wokovu, kama unaandika wokovu ni mpango wa kiungu. Hiyo ni number 1. Wokovu ni mpango wa kiungu. Number 2, wokovu hutekelezwa na kiungu. Number 3, wokovu hudhihirishwa na uungu. Number 4, wokovu unapoupokea huwekwa na uungu. Kwa sababu wokovu hautokani na mwanadamu, basi mwanadamu hana changizo lolote katika wokovu. Mwanadamu, nitasema tena, hana changizo lolote katika wokovu. Na hapo ndipo kuna tuingiza kwa swali nyeti, a sensitive question. Who is the author of salvation? Andika hiyo sababu tutaijibu. Ni nani mwanzilishi wa wokovu? Kwa sababu tulisema haujaokoka tu uwe umetulia na umeridhika, bali unahitajika uwe umeokoka na ukuje katika ufahamu wa kuokoka ni nini. Na sitaki niingie kwa fundisho la ukombozi kabla sijafanya summary ya wokovu in totality, ili mtu anayenifuata ananisikiliza ataweza kufundisha wokovu ni nini, ulitoka wapi, unapokelewaje, unawekwa vipi, na je, mtu anaweza kuupoteza? Hiyo maswali yote ndio ninapaswa kujibu, ili unapofundisha utakuwa unaelewa unafundisha nini. Hallelujah.
Amen.
Number 1, tumeuliza wokovu ni nani aliyeuanza? Number 1, wokovu hutokana na Mungu. Salvation comes from God. It is God's idea to save a man. Umeelewa?
Yes.
Ni mapenzi au ni kupenda kwa Mungu kumwokoa mwanadamu. Ni Mungu mwenyewe ndiye alipenda kumwokoa mwanadamu. Hakusurutishwa na mtu. Kuna aya zaidi ya 20, lakini kwa sababu ya muda ninataka nikupatie aya chache ambazo zitakusaidia kuelewa jambo hilo. Wokovu unatokana na Mungu namna gani? 3:16 kitabu cha Yohana ambao umesoma ukiwa shuleni. Nasemaje? Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe. So ni Mungu ndiye aliupenda ulimwengu hata akafanyaje? Akatoa mwanawe. Na jina ulimwengu pale haimaanishi dunia hii, inamaanisha watu. Umeelewa? Hata akampenda mwanadamu au ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa kipekee ili afanyaje? Mtu yote amwaminie asipotee, bali awe na nini? Na uzima wa milele. Tunaweza sema hivi, wokovu unaanzwa na Mungu na wokovu unatokana na Mungu. Naweza andika hivyo, unaanzwa na Mungu na unatokana na Mungu. Aya nyingine itakayotusaidia pale ni kitabu cha Titus 3 verses 5. Utanisomea hiyo. Titus 3:5.
Titus 3:5 inasema, si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi, bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa na kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu.
Pili, upya. Namba 2, kuna anga au upeo wa Roho ambao unamfanya mtu kuwa mpya. So wokovu hutokana na Mungu ambaye ndiye Bwana, ambaye ndiye Yesu, ndiye Kristo na ndiye Roho. So katika viwango hivi vinne, kiwango cha Baba, kiwango cha Mwana, kiwango cha Yesu, kiwango cha Kristo na kiwango cha Roho. Hizi zote majina ni departments za kukamilisha ili mwanadamu apokee wokovu.
Ndio.
Unanielewa? Ni Mungu mwenyewe amejigawa katika those arms ili apate kumfikia nani? Mwanadamu amuokoe.
Ndio.
Umenielewa?
Yes.
Pasipo hivyo Mungu kama Mungu hawezi kukuokoa.
Ndio.
Umenielewa sasa?
Yes.
Ndio maana yake amejigawa kutoka kama baba, kama Mungu akajidhihirisha kama Baba, akajidhihirisha kama Mwana, akajidhihirisha kama Bwana, akajidhihirisha kama Yesu katika humanity, na akajidhihirisha kama Kristo katika divinity, na akajidhihirisha kama Roho, ili amfikie mwanadamu aliyekuwa amepotea. Naam. Hakuna wokovu unaotokana na matendo ya mwanadamu. Andika hapo. Hakuna wokovu unaotokana na matendo ya mwanadamu. Sio kufunga kwako kunaweza kukuletea wokovu. Sio sadaka yako inaweza kukuletea wokovu. Hiyo ni mifano tu. Sio maombi yako inaweza kukuletea wokovu. But wokovu ni kipawa kilichotolewa na uungu kwa mwanadamu. So kazi ya mwanadamu ni kupokea wokovu kama zawadi. Umeelewa? Kazi yako ni kupokea wokovu kama zawadi. 2 mstari wa 6 kitabu cha Efeso. Nataka tu tunaangalia Mungu ndiye mwenye kuokoa, ndiye alitoa wazo, sio sisi tunampa wazo.
Inasema akatufufua pamoja naye,
Si tukajifufua, akatufufua pamoja naye,
akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho, katika Kristo Yesu,
akatuketisha pamoja naye. Kristo Yesu. Tutakuja kwa hiyo baadaye.
ili katika zamani zinazokuja
Zamani zinazokuja ambazo ndio hizi sasa tulizo.
audhihirishe wingi wa neema yake.
Namba 2, mlango wa neema ni mlango wa wokovu.
Ndio.
Namba 3, mlango wa rehema ni mlango wa wokovu. Kile kitu kinafanya tuokolewe na Mungu si kwa sababu sisi ni wazuri, bali ni kwa rehema zake na neema yake. Bila mlango wa neema hamna wokovu kwa wanadamu.
Ndio.
Bila mlango wa neema hakuna wokovu kwa mwanadamu. Without the door of grace there is no salvation to man. That's why Mungu anajifunua katika viwango hivi, na tena kuna ufanyaji kazi wa viwango hivi. Na kiwango cha kwanza cha ufanyaji kazi ni rehema. Rehema, mercies. Namba 2, kiwango cha pili ni neema. Sasa tunapaswa tujiulize, rehema ni nini na neema ni nini? Bado unjue tunaangalia ile ya Mungu Kama author wa wokovu, sawa? So Mungu anatumia mlango wa rehema na mlango wa neema ili kumfikia mwanadamu amuokoe kutoka kwenye dhambi. Sawa? Sasa rehema ni nini? Uliza swali hapo kwa kitabu. Rehema ni kurehemiwa ingawa umefanya makosa, mwenye kukurehemu anakuangalia kana kwamba hauna makosa, anakurehemu kwa makosa yako. Anakurehemu. Umefanya makosa, badala ya kukupiga na kukuadhibu kwa sababu ya hiyo makosa, anakurehemu. So rehema inaondoa adhabu. Andika pale. Rehema inaondoa nini? Adhabu. Kama sio rehema ya Mungu tungeadhibiwa kwa ajili ya dhambi zetu. Lakini kwa sababu ya rehema ya Mungu adhabu inaondolewa kwa sababu ya kiwango cha rehema. Umenielewa mpaka hapo? Tunauliza neema ni nini? Nayo neema ni kustahilishwa kupokea kile hukustahili kupokea. Umeelewa? Kustahilishwa kupokea kile ambacho hukustahili. Kwa mfano, leo ni siku ya mafundisho. Kwa mfano, mtoto wako umemwachia nyumba ukamwambia asile sukari, ukaenda kazini. Ulipoenda kazini, ukirudi jioni ukakula, sio kula tu sukari, bali hata mkebe amerarua ili alambe ile utamu kwa pale ndani. Umenielewa?
Ndio.
Amerarua ile mkebe kwanza wa sukari ambao wewe unahifadhi nayo sukari, ameurarua ndio mpaka akaosha na tumaji ndio. Sio sukari tu peke yake, hata mkebe amefanya nini? Ameharibu. Ina maana hauna mahali pa kuweka nini? Sukari. Wewe kama mama unapaswa kufanya nini? Kumwadhibu kwa sababu ya kosa alilolifanya. Kweli ama si kweli? Sasa rehema inaingilia hapa. Rehema ni kujifanya huoni kuwa amekosea. Sawa? Ni kujifanya kuwa huoni kuwa amekosea na unamrehemu. Unamwambia toto, umekosea lakini nimekurehemia. I have mercy on you. Okay? That's why kwa watu wote ambao walitaka kupokea muujiza kwa Yesu walikuwa wanalia have mercy on me, because mercy is a key to receive grace.
Ndio.
Umeelewa?
Yes.
Mercy is the key to receive grace. Without the mercies of the Lord, we cannot receive grace. Are we together?
Yes.
Nimesema leo nitakupeleka polepole. Kwa sababu nataka ipangike, hata ukienda kwa mtu unamfundisha anaelewa, sawa? Sasa umempata mtoto amekula sukari. Amekula kabisa, ukamrehemu. Haleluya. Ukafanya nini? Ukamrehemu huku mchapa, kwa sababu rehema ina maana adhabu imeondolewa. Andika pale, rehema inamaanisha adhabu imefanya nini? Imeondolewa. So kama adhabu imeondolewa, kama adhabu imeondolewa, ina maana kuna mlango mwingine unaweza fanya kazi, kwa sababu unamuona kama mtoto wako. So wakati tulipokuwa kwenye dhambi, Mungu aliactivate kwa pendo lake kwanza, akaactivate funguo ya rehema. That's why hata ukiingia kwenye mahali patakatifu mno, kulikuwa na makerubi wawili wameketi namna hii, na pale katikati yao kulikuwa inaitwa kiti cha rehema. Because Mungu ni wa kurehemu. Haujamjua Mungu kama haujamjua kwa kiwango cha rehema.
Ndio.
You have not known God If you have not known him in the realm of mercies. Na ndio maanake saa hizi wasichana na vijana wanafanya dhambi makanisani kwa sababu yule mchungaji hajawahi patana na Mungu wa rehema, wanawaadhibu wale wasichana kwa sababu hawajui rehema. Unanielewa? Sasa tukuje kwa neema. Tumesema neema ni kuhesabiwa kustahili kile ambacho hukustahili. Sasa umeingia kwa mtoto ukamwondolea adhabu na ukamwonyesha rehema. Badala ya kumwadhibu ukamwambia, baba, hata nimekuletea zawadi ya toi. Yule aliyekosea umempea nini? Yule aliyekosea umempatia nini? Hiyo ndio inaitwa rehema, ya kwamba amestahilishwa kupokea kile ambacho hakustahili. Alikuwa anastahili kuadhibiwa, lakini badala ya kuadhibiwa amepokezwa zawadi. Umenipata? So wakati tulipokuwa tumekosea, tungali tuko wenye dhambi katika kitabu cha Efeso 2:1 na kitabu cha Warumi 5 mstari wa 6, maandiko yanasema ilikuwa hatustahili, lakini kwa sababu ya rehema zake tumestahilishwa. Kwa sababu ya neema yake tumepewa zawadi ya wokovu. Umeelewa? Kwa sababu ya neema yake tumepewa nini? Zawadi ya wokovu. Hebu soma sasa Waefeso 2 mstari wa 7 sasa. Aha, I think ni 8. Ulikuwa umemalizana na 7?
7 tayari.
Aha.
Hatukuwa tumemaliza.
Aha.
Ili katika zamani zinazokuja
Ili katika zamani zinazokuja
audhihirishe wingi wa neema yake upitao kiasi kwa wema wake kwetu sisi katika Kristo Yesu.
wingi wa neema yake. Kiwango cha tatu kinachofanya mtu apokee wokovu ni wema wa Mungu. And I have said here severally that God is rich in his love, God is rich in his mercies, God is rich in his grace, and God is rich in his goodness. Those four realms, they help you to receive the salvation as a gift. Anga hizo nne zinakusaidia wewe kupokea wokovu kama zawadi, kwa sababu maandiko inasema audhihirishe wingi wa neema yake isiyo na kipimo. Hallelujah. In another word, hakuna kipimo Mungu anakupimia hata kama uko na dhambi.
Amen.
That's why kuna wepesi ya kufikia mtu aliye kwenye baa. That's why kuna wepesi ya kufikiria kahaba. That's why kuna wepesi ya kufikia mwizi. That's why kuna wepesi ya kufikia mchawi, kwa sababu tunaongozwa na wingi wa neema.
Ndio.
Lakini ukiwa mchache wa neema utaua watu. Utakuwa unasema send back to the sender. Die by fire. Sawa? Because hauna, wewe sio mwingi wa rehema, neema, pendo na uwema wa Yesu. Hallelujah.
Amen.
Songa mbele. Aha.
Kwa maana mmeokolewa kwa neema.
Kwa maana mumeokolewa.
Kwa neema.
Hatuokolewi kwa imani.
Ndio.
We are not born again by faith. We are born again by grace.
Grace.
So grace is the pillar to your salvation.
Oh yes.
It is the manifestation of grace that makes you to receive salvation.
Oh yes.
We are saved by what? By grace. Uh-huh.
Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu,
Uh-huh. Uh-huh. Both grace and faith haikutokana na nani?
na nafsi zetu,
Neema na imani haijatokana na nani?
nafsi zetu.
Na mbona wewe unasemanga imani yangu ndio inaniokoa? Ni imani yake ndio imemponya. Halo, ni imani yake. Mbona wewe unasemanga uko na imani yako? Na both grace and faith is a gift. Umeona hapo? Both grace and faith is what? Is a gift. Haitokani na wewe. Umeelewa?
Ndio.
Haitokani na wewe. Now, salvation Is offered by God. Salvation is manifested by God. Salvation is byproduct of divinity. In another word, hamna mchango wowote unaitishwa ili kuokoka. Andika hiyo kwa capital letter. Sina mchango ninaitishwa ili kuokoka. That's why tunapoenda nje kule tunahubiria kwa bure. Mulipewa bure, pokeeni bure. Hallelujah. Sasa kwa sababu ya muda nitakuja baadaye siku nyingine ninapofanya topic hii kuelezea kuhusu why, kwa nini tumeokolewa kwa njia ya imani. Now, let me come to the next question. Now, because salvation is offered by God, is produced by God, is manifestation is through God. Now, how do you receive it? Andika hapo question number 2. How do you receive salvation? How? Because there is why and there is how. Hallelujah. And there is who. How do you receive the salvation? Na nyinyi mnaenda shule na mko na vitabu mnaandika, na unakuja kanisani bila kitabu unapiga kelele. Na shuleni mnakuwa na kitabu. Every Sunday ukikuja hapa ukuja na kitabu. Bwana Yesu asifiwe. How do you receive salvation? Now, Romans 3:23. Salvation we receive by grace through faith. Wokovu tunaopokea kwa njia ya neema, by faith, by grace through faith. Kwa neema kwa njia ya imani.
Ndio.
Hallelujah.
Amen.
Nisomee 3:23 then verses 24.
Inasema,
Naenda hivyo mpaka 25.
kwa sababu wote wamefanya dhambi
Kwa sababu wote wamefanya dhambi
na kupungukiwa na
na kupungukiwa na utukufu wa Mungu,
wamehesabiwa haki,
wamehesabiwa haki bure kwa neema yake.
Wamehesabiwa haki bure kwa neema yake, kwa njia ya ukombozi,
Kwa njia, the second way ya kupokea wokovu baada through faith is through deliverance. Kwa njia ya nini?
Ya ukombozi
Ya ukombozi. Ulioko wapi?
ulio katika Kristo Yesu, ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake.
Kwa hivyo sisi tunapatanishwa na Mungu kwa njia ya nini? Imani katika damu yake Kristo.
Damu yake Kristo.
So wokovu wetu hatuamini dini, hatuamini mtu wa Mungu, tunaamini damu ya Yesu.
Ndiyo.
Sasa tunaamini nini? Damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
No, Yesu alipokuja alikuja kuweka watu au kuregesha watu waliokuwa wamepotea. That's why kuna neno la Kiingereza linaitwa restoration, reconciliation, renewal, kwa sababu ina maana ya kwamba unaletwa tena upya. Sawa?
Ndio.
Elewa, ninarudi kwa msingi huu kwa sababu ninataka ujue ukienda kufundisha unafundisha nini. Umeelewa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So now, how do you receive salvation? Through grace, by faith. Sawa?
Yes.
Through deliverance. And number 4, we believe to receive. Andika hapo, we believe to receive. Through believing. Hallelujah.
Amen.
Now God supplies faith and he supplies grace, he supplies deliverance. So all this is from him. So unaona hakuna mahali unachangia.
Yes.
Hakuna kitu inatokana na wewe. He supplies love, He supplies mercies, he supplies grace, he supplies faith, he supplies deliverance. There is nothing that wewe unaambiwa ulipie. Lakini leo kuna watu wanauza Yesu. Si mnawajua? Leta pesa kwa madhabahu, uvunje madhabahu, sijui ufanye nini, watu wanamuuza Yesu. Leta pesa ni kuombee. Haupaswi kuombea mtu umlipishe ili kumwombea. Ephesians 2:9.
2:9 Inasema, wala si kwa matendo,
Aha. Aha. Wala si kwa matendo,
mtu awaye yote asije akajisifu.
ili mtu yeyote asije akafanya nini?
Akajisifu.
Akajisifu.
Ndio.
Umeelewa?
Yes.
So wokovu unakuja bure ili kusiwe na kujisifu kwako. Ya kwamba nilijiokoa. Unaona ni 1,000 yangu imenioponya. Unaona ni 2,000 imenikomboa. Umeona mimi nimetoa 10,000 ndio maanake nimepata. Umeelewa? So inavunja ile kiburi. Lakini siku hizi watu hawataki vitu vya bure. Wanataka vitu wanaambiwa watanunua. Ukienda saa hizi kwa makanisa lililojaa zaidi, watu wanauziwa vitu. Hawataki bure. Hapa tunawapea bure, hawataki bure, wanataka kununua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanataka kuambiwa kwamba ukijiunganisha na 10,000 utapata 12,000. Ukijiunganisha na 20,000 milango yako itafunguka. Kwanza nani alikwambia zimefungwa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
That is how they wanafanya sarakasi. Because of time, tunakuja kwa swali lingine. Who qualifies to receive salvation? Ni nani ambaye amehitimu kupokea wokovu? Maandiko inasema kwa ajili ya watu wote. Sawa? Kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila. Kwa hivyo mtu yeyote ambaye hajaamini ni candidate ya kuokoka. Sawa? Hiyo hata sidhani tutakaa hapo sana. Kila asiyeamini ni candidate wa kufanya nini?
Kuokoka.
Because wokovu unapokelewa kwa njia nini? Ya kuamini. Haleluya.
Amen.
Kila aaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Whosoever believe, whosoever, mtu yeyote. Haleluya.
Amen.
Now tukuje kwa what we call or I termed as ABCD. Andika ABCD ikienda chini. ABCD. A B C D. Vile ulisomeshwa nursery school. Alafu andike hapa the four ways to receive salvation. Four ways of receiving salvation inaitwa ABCD. Njia nne za kupokea wokovu zinaitwa A B C D. Umeandika ikienda chini. So A stands for acknowledge. 1 John 2 verses 9. You acknowledge that you are a sinner. Sawa? Ni lazima ukubali kuwa wewe ni nini? A stands for acknowledge. Sawa?
Yes.
Unakubali kuwa wewe ni nini? Ni mwenye dhambi. Sawa sawa?
Ndio.
You have to acknowledge that you are a sinner so that we let God work in our inside. So unapoenda nje pale ni lazima ukubali kuwa huyu ni mwenye dhambi. Usianze kumwambia kwamba wewe hakuna wenye dhambi, mimi si mwenye dhambi. Wewe si mwenye dhambi, lakini yeye ni nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umesikia bwana? Unapoenda kwa mtu mwenye dhambi usimwambie wewe ni mwenye dhambi, mimi si mwenye dhambi, uanze kubishana. Kubali, mwambie wewe ni mwenye dhambi, na mwenye dhambi anahitaji kupokea nini? Wokovu. Hallelujah.
Amen.
So number one is to acknowledge, that is 1 John 5 verses 7, 8 and 9. Lazima ukubali kuwa wewe ni nini? Ni mwenye dhambi. Number two, you have to repent. And repentance in this state is not God forgive me. It is to change your ways and change your thinking. Metanoia. Okay?
We must be willing to repent from the ways zile ulikuwa unapitia. Ina maana kama umepata mtu alikuwa anafanya maovu, ni lazima awe tayari ku change the heart na aache yale maovu na apitie kwa njia ya kumwamini Kristo. Yule Mkristo anayemwamini anapoendelea kwa mafundisho, ndio yale maovu na character ya maovu na hisia na asili ya maovu inafanya nini? Inaondoka ndani yake. So you have to repent. Hallelujah. Number C, you have to believe. Ni lazima huyo muumini au mtu aamini. And number 10 au number D, lazima a confess. Those are the four ways of receiving salvation. Na wewe umefanya hivyo. Hallelujah. Si wewe umefanya hivyo? Wewe ulikiri, wewe uli acknowledge, ukakiri, ukaamini na ukaconfess. Now, here in confession here, hapa kwa kukiri, haukiri dhambi zako, unakiri Kristo. Umeelewa? Haukiri dhambi zako, unakiri Kristo. You confess that Jesus is Lord. Unaona ni kwa nini unakiri Jesus is Lord? Because he is the one who came under the voice. You kill, he is the master. Wakati alisikia sauti ikitembea, he is the Lord who was walking to be able to carry out the mission and vision of salvation. The Lord ndiye alichinja mbuzi akamfunika kondoo. Soma Genesis 3. Wakati walijitafutia matawi ya kujifunika miili yao ikanyauka, the Lord ndiye alichinja kondoo akawafunika, because it was a sign of salvation that I am the one who will save you from your nakedness. Umeelewa? Mimi ndiye nitakayewaokoa. So you acknowledge, you repent, then you believe, then you confess. Now, another important dimension ya mtu ambaye amepokea injili sasa. Leo ninaenda katika wepesi sana kwa sababu nataka unakili vitu ambavyo vitakavyokusaidia. Now, if you have confessed salvation, now you are born again. Who keeps you? That is another question. Who keeps you? Do you keep yourself? Hallelujah. Who keeps you? Kuna watu wanasema ya kwamba you work for your salvation in the book of Philippians. But let us read the book of Philippians 4 from 12. Then we see who keeps you. Hiyo ndio swali tunajibu. Tumeruka hiyo ya ABCD. Sasa tumeingia kwa who keeps you from falling. Ni nani ambaye anakuweka usianguke? Who keeps you from falling? Philippians 1 12. Philippians, sorry, 4 verses 12.
Philippians 4:12 inasema, najua kudhiliwa, tena najua kufanikiwa. Katika hali yoyote na katika mambo yoyote.
Ndio.
Nimefundishwa kushiba na kuona njaa, kuwa na vingi na kupungukiwa. Na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Ndio.
Lakini mlifanya vema mliposhiriki nami katika dhiki yangu.
Ndio.
Nanyi pia ninyi wenyewe mnajua, enyi wa Filipi, ya kuwa katika mwanzo wa Injili nilipotoka Makedonia, hakuna kanisa lingine lililoshirikiana nami katika habari hii ya kutoa na kupokea, ila ninyi peke yenu. Kwa kuwa hata huko Thesalonike mliniletea msaada kwa mahitaji yangu, wala si mara moja.
Mbona hiyo aya imenitoka? Ni 4:14 ama ni 4? He is the one who keeps you from falling. Nitafute hiyo aya. Is this Philippians 4 or Colossians 4:14? Tunapotafuta hiyo utanitafutia, tuangalie Jude 1:29. Alafu nitafutie hiyo Jude 1:29.
120 is 24. Jude 1:24.
1:24. Yeye awezaye kuwalinda ninyi
Yeye awezaye kuwalinda ninyi
msijikwae na kuwasimamisha mbele
na kuwasimamisha mbele, msijikwae na kuwasimamisha mbele.
Ya utukufu wake bila mawaa katika furaha kuu.
So salvation comes from God. Salvation, you only receive it, and it is Him who died for you that keeps you from falling. Kiingereza inasema hivi: now unto him that is able to keep you from falling and to present you faultless before the presence of his glory with exceeding joy. So you don't keep yourself in salvation. It is him who died for you. It is him that was buried for you. It is him who lays together with you that keeps you from falling. You don't keep yourself. Mimi ninajichunga nisianguke. Eh? Umeelewa? Mimi najiangalia sana nisije nikaanguka. Who keeps you? Who keeps you? It is him. Who saved you? It is him. Who died for you? It is him. Hallelujah.
Amen.
He is the one who died for you. He is the one who keeps you. He is the one who walks with you. Hallelujah.
Amen.
This is why nani anasema katika kitabu cha Acts 17:28, anasema ya kwamba in him we move. In him we have. It is in him we move. In him we have. It is all about him. Salvation is not a man idea. Salvation is God idea. It is invented. It was invented by God. It was produced by God. And it is the one who keeps men who receives it. Hallelujah.
Amen.
Yeye ndiye anawaweka, ndiye anakuweka wewe usianguke. Wewe unajua ninajichunga sana nisirudi nyuma. Si ndio? Unajiweka usirudi nyuma. Do you die? Wewe ulijikufia? Hallelujah. Unajua ni sitaki nirudi. Ama unapata watu wanasema kwamba mimi nimerudi nyuma. Ukamba any salvation that you can backslide from it, it is not from God. Wokovu wowote ambao wewe unaweza kuanguka kutoka kwa huo wokovu, huo wokovu haukutokana na Mungu kutoka mwanzo. Yes. Mimi nilianza kuhubiri nikiwa darasa la 6. Mpaka leo, it is God who keeps me. Hallelujah. Na sikuwa sipitii mambo mengi, mambo mengi nayaona, but it is him who keeps me both to will and to do. Hebu nipatie hiyo aya, both to will and to do for his own pleasure. He is the one who keeps me. You don't keep yourself. So this is nothing that you can say. This is not something that you can say, ni mimi nimejilinda sana. Oh, nimejilinda kwa wokovu. Nimepitia kwa mengi lakini nimejiweka sawa. Kama wewe unaweka wokovu wako sawa, huo wokovu ni man made. Hallelujah.
Amen.
Both to will and to do. Hebu nisaidie na hiyo aya.
Philippians 2:13
Aha, two ilikuwa ni two. Aha.
inasema, for it is God which worketh in you,
Aha. It is him who does what?
worketh, yes, both to will and to do, and to do.
Worketh in you. Aha. Both to do what? To will and He is the one who keeps you.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Salvation is received from him. He is the one who died for us, and he is the one who keeps us from falling.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Now, there is difference between backsliding and falling from grace. I don't have time ya kuelezea those two dimensions. Andika hapo, nitakuja labda utanikumbusha next. There is a difference between backsliding and falling from grace. When I will be teaching the law, deliverance from the law, hapo ndo nitakuonyesha falling from grace. Nasema kwamba yeyote ambaye aliyekuwa ameanza kwa imani alafu arudie sheria, ameanguka kutoka kwa neema. Falling from grace. Unaelewa?
Backsliding is not supposed to be in the church of Christ. Backsliding was supposed to be in the church of Moses. They were backsliding because the Holy Spirit that time alikuwa hajakuja. Hallelujah. Umeelewa?
Amen.
Nilikwambia leo naenda polepole. Walikuwa na backslide kwa sababu ya nini? Wakati huo Roho wa Mungu alikuwa hajafanya nini? Hajaja. The last bullet for night, for this morning. Can you lose salvation? Leo nimedeal na questions. Kama umenifuata. How can you lose salvation? Je, unaweza upoteza wokovu ulioupokea bure? Ni wangapi ambao wanafikiria unaweza poteza wokovu? How can you lose salvation? I have so many verses, but I will just select. There is what we call assurance of salvation. It is a very big topic, but I'll teach it in few next minutes so that I give you several verses that will help you. Andika hapo assurance of our salvation. Let us read 1 John 5:13. 1 John 5:13.
1 John 5:13. Inasema,
I write. Nawaandikia.
Yes. Nimewaandikia ninyi mambo hayo ili mjue, Mjue.
Ndio nini? Nimewaandikia ili mfanye nini? Kujua ni sehemu ya wokovu. Ninawaandikia ili mfanye nini?
Ili mjue.
Je, imesema ninawaombea?
Hapana.
Imesema nimewafanya nini?
Ili mjue.
Ngoja, imesema before ili ujue ni nini amesema? Ili mfanye nini?
Nawaandikia mjue.
Kwa hivyo ili ukitaka kujua ni uombe au usome kile kilichoandikwa.
Ni usome.
Umeelewa?
Ndio.
Nimewaandikia ili Kwa hivyo ukitaka kujua ni ufanye nini?
Ili mjue. Ni usome.
Sio ufanye nini?
Uombe.
Umeelewa?
Ndio.
Nimewaandikia ili mjue,
Ya kuwa mna uzima wa milele,
ya kuwa mna uzima wa milele,
ninyi mlioliamini jina la Mwana wa Mungu.
Assurance, ili mjue ya kuwa mna uzima wa milele. That is an assurance.
Na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia.
The Bible doesn't say I feel. I write to you so that you feel. Salvation is not a feeling. The Bible doesn't say I think. Salvation is not about thinking.
Yes.
The Bible doesn't say I write to you so that you can think or feel. But it says I write to you so that you may know. Salvation is a knowledge thing. Hallelujah.
Amen.
It is not a feeling. Salvation is not a feeling. It is a knowing. Hallelujah.
Amen.
Wokovu sio kuhisi, ni kujua.
Ndio.
Ambia jirani yako aliye hapo, wokovu ni kujua, sio kuhisi.
Wokovu ni kujua, sio kuhisi.
Ati unakuja sema kwamba Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo nasikia nimeokoka. It's not a feeling. Kama unasikia umeokoka hiyo asubuhi ya leo, unawezekana feelings zikabadilika saa 7 ukakosa kusikia kuokoka. Hallelujah.
Amen.
Because it is a feeling. Hello? Salvation is not a what? A feeling. It is a knowing. Sema, I know that I'm born again.
I know that I'm born again.
It is a knowledge.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
So assurance of salvation comes through knowledge. Hallelujah.
Amen.
1 John 1 verse 6. This is assurance. Second assurance.
1 verse 6.
And 7.
Inasema, tukisema ya kwamba twashirikiana naye, tena tukienenda gizani, twasema uongo, wala hatuifanyi iliyo kweli.
Ndio. Ndio.
Bali tukienenda nuruni,
If we walk in the light,
kama yeye alivyo katika nuru,
as he himself is in the light,
twashirikiana sisi kwa sisi,
we have a fellowship. We have a koinonia.
Yes.
It A fellowship thing.
Ndio.
Salvation is not a feeling, it's a fellowship. It's an invitation to a fellowship with God.
Ndio.
Hallelujah.
Amen.
Ni aliko au ni mwaliko wa uhusiano na Mungu. When you know that, you will know that you cannot lose it because it is not attached to your feelings. Hallelujah.
Amen.
1 John 2:3 and 6. Hiyo tu utamalizia nyumbani. Na nimekwambia nakupea tu breakdown ya verses kidogo kidogo ambazo zitakusaidia kuona assurance of salvation.
Inasema, na katika hili twajua ya kuwa tumemjua yeye,
Aha. Na katika hili twajua, it is a knowing. Tufanya nini?
twajua
Twajua ya kuwa tumefanyaje?
tumemjua yeye.
Tumemjua. Je, wewe unamjua?
Ndio.
Ama unafanya kuambiwa? Hallelujah. You must come to the encountering him.
Amen.
Hallelujah. Ni lazima ukuje katika wazo au kiwango cha kukutana na yeye.
Ndio. Ndio.
Katika kujua, si katika kuomba.
Yes.
Maombi na sehemu yake, si katika kufunga. Kufunga kuna sehemu yake, lakini usilete kufunga na kuomba mahali unapaswa kujua.
Ndio.
Hallelujah.
Amen.
Endelea. Aha.
Ikiwa tunashika amri zake, yeye asemaye nimemjua wala hazishiki amri zake ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake.
Aha. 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 Hapo sasa ukienda kwa dini itakwambia yule ashiki amri, hapa itakupeleka kwa amri za Musa.
Ndio.
Umeelewa?
Yes.
Itakupeleka kwa amri za nani?
Za Musa.
Lakini hawajui Yohana alikuwa ameweka kila kitu katika sawa. Tuko chapter 2, soma chapter 3 tuambiwe hizo amri ni zipi. Chapter 3 verses 20. Yeah? Ndio maana yapotea 22.
Inasema, na lolote tuombalo twalipokea kwake, kwa kuwa twazishika amri zake na kuyatenda yampendezayo machoni pake.
Aha. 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 Umesikia, tunayashika amri zake na kuyatenda.
Ndio.
Kwa hivyo ni lazima tushike na tutende.
Ndio.
Aha.
Yapendezayo machoni pake.
Ndio.
Na hii ndiyo amri yake.
Amri zake ni zipi?
Hii hapa, kwamba tuliamini jina la mwana wake Yesu Kristo.
Gani? Kwamba kwa hivyo amri ya kwanza inayozungumziwa katika 2:3, 3:22 imeelezea ni kufanya nini? Kuamini.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukienda kwa mtu wa dini atakwambia lazima utushike amri, pale atakupeleka kwa etoran. Katika Greek inaitwa etoran. Etoran ni decalogue, zile sheria 10 za Musa. Sawa sawa. Lakini hapa commandments ni nomos, ambayo ni commands zile Yesu alisema.
Ndio.
And there are so many commands, kama winning soul is a command, prayer is a command, following the will of God is a command. Umeelewa?
Yes.
All those are commands.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
So tukishika amri zake, ya kwanza ni nini?
Yeah.
Kufanya mapenzi yake. Ehe, ya pili. Rudia vizuri hapo ili uingie vizuri mpaka hiyo ya pili. Aha.
Inasema, na hii ndiyo amri yake, kwamba tuliamini jina la mwana wake Yesu Kristo
Aha. Ya kwanza ni kuamini, ya pili.
na kupendana sisi kwa sisi kama alivyotupa amri.
Kwa hivyo amri yake ni gani na gani? Kuamini na kupendana. Haleluya. Si hiyo ndio amri, hizo ndizo amri za Agano Jipya. Haleluya, kanisa Agano Jipya. Sio urudi tena kwa sheria za nini? Za Musa. Unajua amesema usiue, kwa sababu amesimplify pendo, kwa sababu ukipenda ndugu yako hautamwibia mke yako.
Ndio.
Ukipenda Mungu utatoa.
Ndio.
Ukipenda Mungu utafanya makubwa. Ukipenda ndugu yako utamnunulia zawadi, hautamwibia kuku zake.
Ndio.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani anamwimbia yule ambaye anayempenda? Wewe ushawahi jibia kitu wewe na unajipenda? Ndio anasema mpende jirani yako kama nafsi yako mwenyewe. Wewe ushawahi jipenda? Wewe ushawahi jibia? Ama kazi ni kujitunza tu, kujipeleka salon, kutengeneza nywele, kutengeneza makucha, ni wewe tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kujipondoa, kujipiga masuti. Haleluya. You love yourself. The same way you love yourself is the same way you love your neighbor.
Ndio.
That is a command.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Rudi 2 mahali tulikuwa.
Ndio.
Uruke 9 na 9 na 11.
Inasema, yeye asemaye kwamba yumo nuruni naye amchukia ndugu yake yumo gizani hata sasa.
Aha. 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 Ndio.
Yeye ampendaye ndugu yake akaa katika nuru.
Aha. Umesikia? Pendo.
Yes.
That is the assurance. Unajua kwamba wewe uko na uungu ndani yako.
Ndio.
Kama hauna upendo ndani yako, ujue uungu hauko ndani yako. Maandiko inasema ya kwamba hana ushirika na giza. Hallelujah.
Amen.
Now, hii nilikuwa nafikiria ni rahisi, lakini nimeona ni masaa imekuwa ngumu. Hallelujah. Nilikuwa nafikiria ni rahisi, lakini kuna mambo mengi hapa sijaguza. Hebu tuguze tu moja. The reason why you cannot lose your salvation, Romans 8 verses 30. Tuliuliza swali, can you lose the salvation you receive from God? That is assurance from you now. Now let us see another assurance. Paulo anazungumzia. 8 verses 30.
Inasema,
Aha.
na wale aliowachagua tangu asili, aliyowachagua ndio
Na wale aliofanya nini? Aliowachagua tangu asili. Aha.
hao akawaita, na wale aliowaita hao akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki hao akawatukuza.
Hao akawaita. Na wale aliowaita, hao akawahesabia haki. Na wale aliowahesabia haki. Sasa kama hii yote ilifanyika tangu asili, utapotezaje kitu kilifanyika kabla wewe hujazaliwa? Umeelewa?
Ndio.
Utapotezaje kitu ambacho kilifanyika kabla wewe hujafanya nini?
Huja.
Hujazaliwa. Continue. Aha.
Basi tuseme nini juu ya hayo?
Hatuna kitu ya kuongeza, hata wewe usiongeze yako.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Tuseme nini juu ya hayo?
Ndio.
Mungu akiwa upande wetu.
Ni nani aliye juu yetu?
Aha. Hapo sasa ndio unapenda. Mungu akiwa upande wetu, ni nani atakuwa? Lakini hujasoma hapo mbele ilikuwa inasema nini? Si ndio?
Ndio.
Mungu akiwa upande wangu hakuna mtu. Si kuhusu wewe, ni kuhusu wokovu.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Si kuhusu kwa sababu umechukuliwa shamba, si kwa sababu jirani amechukua pegi zako kwa mlango, si kwa sababu ameanua nguo, si kwa sababu jirani yako amekuchukia, unasema Mungu ako upande wangu. Na unajua pia jirani anasema Mungu ako upande wake. Unajua mna confusing Mungu. Jirani anasema Mungu ako upande wake na wewe unasema ako upande wako. Sasa Mungu anachanganyikiwa, niko upande wa nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
That verse according to the pretext ni kuhusu wokovu. Hallelujah.
Amen.
Hakuna mtu ambaye anaweza pinga kile Mungu amekupatia. That is assurance.
Ndio.
Hata your own body cannot go against the gift of salvation. Angalia hapo chini ndio utaelewa. Aha.
Inasema, yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote,
Aha. Ehe. Umeona ni wokovu unazungumziwa. Ehe.
ndiyo atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye?
Kama Mungu amekupatia mwanawe akafa, atakosaje kukupa gari? Atakosaje kukupa vitu vya dunia?
Ndio.
Atakosaje kupatia uzima? Atakosaje kupatia vitu vya utauwa?
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Atakukirimia au ametukirimia vitu vyote.
Yote.
Kumtoa mwana kwetu ni kutoa vitu vyote. Haleluya.
Amen.
Endelea, sitaki kusisitiza sana sababu ya muda. Ehe.
Ni nani atakaye washitaki wateule wa Mungu?
Sikiza, hata hawa wateule wamebadilishiwa jina, hawaitwi tena wenye dhambi, wanaitwa akina nani? Wateule wa Mungu.
Wateule.
Ni nani atakayewashtaki?
Ndio. Yes.
Sikiza sasa, hapa ndipo kuna danger. Ehe.
Mungu ndiye mwenye kuhesabia haki.
Ni nani amewahesabia haki?
Ni Mungu.
Ni wao wamejihesabia?
Hapana.
Ni wao wamejiombea wahesabiwe?
No.
Wakaenda wakabisha wakasema tuhesabie? Ni nani aliwahesabia?
Hapana. Ni Mungu.
Kwa hivyo ni nani atakayeenda kinyume chao?
Una.
Ni nani aliwahesabia haki?
Ni Mungu.
Ni nani? Hebu rudi hapo, ni nani?
Inasema, ni nani atakayewashitaki wateule wa Mungu?
Ehe. Ehe.
Mungu ndiye mwenye kuhesabia haki.
Ehe.
Ni nani atakayewahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa. Naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu.
Oh my. Kuna aya ukisoma unasikia roho yako imepigwa pasi. Haleluya.
Amen.
Yaani hata dini haina ruhusa ya kukushtaki. Hata huyo nabii unasema ni nabii anasema umepoteza wokovu, hana nguvu ya kukushtaki. Hakuna mtu ana uwezo wa kushtaki mteule. Hakuna. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu ni Mungu ndiye amependezwa kuwahesabia haki.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Endelea.
Inasema amefufuka katika wafu.
Si bado amezikwa, amefanyaje?
Amefufuka. Naye yuko mkono wa kuume wa Mungu.
Ili afanyeje?
Tena ndiye anayetuombea.
Ndiye anafanya nini?
Anayetuombea.
Kama ndio maanake anaandikia watoto wadogo katika kitabu cha Yohana wa kwanza 2 mstari wa kwanza, nawaandikia watoto wadogo ili msifanye dhambi, lakini mkifanya dhambi tunaye mwombezi wetu. Haleluya.
Amen.
Sikiza, hata kama uko na consciousness ya dhambi za jana au za juzi, elewa hivi, njoo katika ufahamu ya kuwa si maombi yako inafanya uondolewe dhambi, ni kufahamu ya kwamba kunaye aliyekufa kwa ajili ya hiyo dhambi na yeye ndiye mtetezi wako.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Sio kwanza useme unaona kuna watu wengi hapa ukiwauliza, hata baada ukiuliza Mungu Yesu akikuja leo kama watapata uzima wa milele, hawajui. They are not sure. Mimi nikiuliza nasema ndio, wacha kukuja, niko ndani. I have an assurance of salvation.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Lakini mwingine anamwambia Yesu anakuja saa hii. Unajua ni kwa nini watu hawataki Yesu akuje? Wakisema wakisikia anakuja, wasema asikuje leo. They are not sure kama wameokoka. Wanataka muda wa kukaa, they are not sure. Hallelujah.
Amen.
They have no assurance of what? Of salvation. Sema I have assurance of salvation.
I have assurance of salvation.
Hii basic knowledge is very important. Very important. Hallelujah.
Amen.
Sikia venye Paulo aliendelea kuchimba. Hapo mbele utatamani. Ehe.
Na ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo?
Sikiza, ni nani?
Ndio.
Ni nani?
Ndio.
Kwanza angeuliza ni nani na ni nini? Kwa sababu hapo mbele anaweka ni nani na anaweka ni nini.
Ndio.
Ni nani atakayefanya nini?
Tutenga na upendo wa Kristo.
Na nini? Ehe.
Je, ni dhiki au shida?
Je, hiyo ni nini? Hiyo ni nini hiyo sasa?
Hiyo ni nini hiyo?
Sasa angeweka ni nani na ni nini?
Na ni nini?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni shida.
Ndio. Ndio.
Shida haiwezi kukutenga na nini?
Na upendo wa Kristo.
Endelea.
Au adha, au njaa, au uchi,
Adha haiwezi. Hata njaa. Oh, hata kwenda uchi.
au hatari, au upanga,
Au hatari. Ama kuwekelewa upanga hapo.
Ndio.
Uambiwe sasa Yesu bado unampenda. Haiwezi kukutenganisha na Yesu. Ehe.
Kama ilivyoandikwa, ya kwamba kwa ajili yako
Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako
tunauawa mchana kutwa,
kwa ajili ya upendo wa huyu Yesu na wokovu wake tunauawa mchana kutwa. Ehe.
Tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa.
Tumehesabiwa. Oh, kuokoka ni kujiweka kwa hesabu ya kuchinjwa.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Kuokoka ni kuweka kwa hesabu ya nini?
Ya kuchinjwa.
Kuna mahali unajua sasa hivi una enjoy wokovu. Nenda kule Saudi useme nimeokoka, Yesu ni Bwana. Ndio utaelewa hakuna kuna glory kwingine uendi. Ehe, songa mbele.
Lakini katika mambo haya yote,
Lakini katika mambo haya yote tunashinda na zaidi ya kushinda.
tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda.
Oh, haleluya.
Amen.
Wakati ulipookoka uliletwa kwa kiwango cha ushindi.
Ndio.
Haupigani kushinda, bali unapigana kudhihirisha ushindi, kwa sababu tayari ulishinda alipofufuka.
Oh yes. Amen.
Haleluya. So njaa isikushinde.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Njaa isikushinde.
Amen.
Adha isikushinde. Utengwe na watu kwa ajili ya Kristo isikushinde.
Yes.
Wewe ni mshindi na zaidi ya kushinda. Endelea. Aha.
Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba
Hapana. Nimekwisha kujua hakika ya kwamba
wala mauti,
sasa hapa ni dimension nyingine, sio mauti,
Ndio, wala uzima, wala malaika,
Sio uzima, sio malaika, hata malaika mwenyewe,
ndio, wala wenye mamlaka,
hata wenye mamlaka wenyewe,
wala yaliyopo,
yaliyopo kama yale ya Ruto,
wala yatakayokuwapo,
ama yatakaokuja baada ya Ruto,
wala wenye uwezo, wala yaliyo juu, wala yaliyo chini, wala kiumbe kingine chochote
hata wenye uwezo, hata yenyewe iliyo juu au yaliyo chini, au kiumbe kingine chochote.
hakitaweza kututenga.
Underline jina, hakitaweza kututenga.
Ndio,
Sasa wewe unakosaje kuwa na assurance ya wokovu ukisoma aya kama hii? Umeelewa? Haiwezi kufanya nini?
kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Kututenga. Aha. Aha.
Amina.
Sema siwezi tengwa.
Siwezi tengwa.
Sema siwezi kutengwa.
Siwezi kutengwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa umeelewa?
Oh yes.
Sasa kuna aya mbili ambayo itapiga msumari hii itakusaidia. Ya kwanza ni Yohana 10:28. Andika, itakusaidia. Na tutakuja kupitia baada siku si nyingi vile watu wanavyosema unaweza kubackslide, na nikupatie hizo aya nikufasirie na nikueleze umuhimu wake na katika context zake. Sasa hebu nipatie kitabu cha Yohana 10:28 na kitabu cha Yohana 6:32. Hizo ndio aya zetu za mwisho, alafu tutakuja Jumapili kufanya review kutoka pale, alafu tuingie kwa topic hiyo nyingine. Aha.
Inasema,
Aha.
nami nawapa uzima wa milele, nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, hawatapotea kamwe.
Nami nafanyaje? Nini? Aha. Hawatafanyaje? Ni nani anaongea kwa hiyo aya?
Huyu ni Kristo, uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, hautapotea.
Mwenye kupeana nini? Amesema hautafanya nini? Hautafanya nini? Mbona wewe unafikiria utapotea na mwenye kukupatia hiyo wokovu anasema hutapotea? Umeelewa?
Ndio
Mwenye kukuokoa anasemaje?
anasema hautapotea kamwe.
Hautapotea. Mbona wewe unafikiria utapotea?
Shangaa
Ni neno gani utashikilia, la yule anayekuokoa ama yule ambaye anayeokolewa kama wewe?
anayekuokoa,
Eh? Kuna wengine wanasema utapoteza, mwenye kukuokoa anasema hutapoteza. Sasa kati ya hao wanaookolewa kama wao wanasema hutapoteza, na yule aliyekuokoa ambaye anasema hutapoteza, utaamini yupi?
ndio aliyeniokoa,
Si ndiye anasema hutapoteza?
ndio.
Hallelujah. That is assurance of salvation.
Yes. Oh yes.
Endelea. Aha.
Nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe.
Nami nawapa uzima wa milele. Hata ameweka kamwe.
Ndio.
Ina maana hii ni hakikisho.
Yes.
Umeelewa?
Ndio. Wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu.
Angalia, sio wao wenyewe kupotea. Unajua wao kupotea wanaweza potea kwa wao kibinafsi, wao wapotee.
Ndio. Ndio.
Wao wenyewe hawawezi kupotea, na hakuna pia mtu anaweza wapokonya.
Ndio.
Those are two dimensions.
Ndio.
Unaweza fikiria wewe umepotea, anasema wewe huwezi potea.
Ndio.
Hallelujah.
Amen.
Unajua nimepotea, hauwezi kupotea. Na anasema huwezi kunyang'anywa kwa mikono yake. Endelea.
Baba yangu aliyenipa hao ni mkuu kuliko wote.
Baba yangu alionipa hao ni mkuu kuliko wote.
Ndio. Ndio. Wala hakuna mtu awezaye kuwapokonya katika mkono wa Baba yangu.
Unapokonywaje?
Ndio.
Unaenda kwingine ukiambiwa kwamba umerudi nyuma, unaona ile kitu kinakufanya upitie hii njia ni kwa sababu umerudi nyuma na unahitaji sasa kujirudisha kwa Mungu sasa kwa ombi, alafu utoe sadaka mnono kwa Mungu ili urudi kwa uhusiano wako na mwenyewe anasema huwezi kupotea. Sasa si hizo ni Biblia zenu mnasoma? Ni yangu ninasema hivyo.
Ndio. Hapana, huwezi kabisa.
Inasema huwezi kufanya nini? Kupotea. Ukijua hivi, hata ukilala kama haujaomba uko sawa.
Kabisa.
Umeelewa kile nimesema?
Ndio.
Unajua kuna watu wanaomba ili usiku wakifa wawe wametakasika. Umeelewa? Unajua usiku tunakufa nusu. Sasa hatujui kama tutakufa kabisa, wacha niombe kabisa ili nikifa takuwa on the safe side. Eh? Hata ukiomba, ukijua hivi, hata ukikosa kuomba na ulale uko sawa.
It is a knowledge that will help you. 6:32.
6:32 inasema, Yesu akawaambia, Amin, amin nawaambieni,
Akawaambiaje? Amin, amin. Hiyo ni hakikisho. Amin, amin nawaambia.
siye Musa aliyewapa chakula kile cha mbinguni, bali Baba yangu anawapa ninyi chakula cha kweli kitokacho mbinguni.
Ndio. Ndio.
Kwa maana chakula cha Mungu ni kile kishukacho kutoka mbinguni na kuupa ulimwengu uzima.
Kwa maana
Basi wakamwambia, Bwana, siku zote utupe chakula hiki.
Hata mimi ningesema kama wao.
Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima.
Mimi ndimi chakula cha uzima.
Yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie
Yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye afanyaye nini? Aniaminie.
ndiyo hataona kiu kamwe.
Hataona, also assurance, hataona njaa na hataona kiu.
Ndiyo.
Endelea.
Lakini naliwaambia ya kwamba mmeniona wala hamwamini. Wote anipao Baba
Wote anipao Baba
watakuja kwangu,
watakuja kwangu,
wala yeyote ajaye kwangu
wala yeyote ajaye kwangu.
sitamtupa nje kamwe.
Huyu ni nani anaongea hiyo maneno? Ajaye kwake hatafanya nini?
Hatamtupa hata kamwe.
Mbona wewe unafikiria utatupwa? Eh? Karo, mbona unafikiria utatupwa kwa sababu jana ulidanganya unafikiria utatupwa? Au ushatupwa tayari? Halo?
Halo,
Ni nani anaongea hii maneno?
ni Yesu
Ni mwenye kukuokoa anaongea.
ndiyo
Anasema hutafanya nini?
hatakutupa.
Hebu soma 39.
Anasema,
38 na 39.
kwa kuwa mimi sikushuka kutoka mbinguni ili niyafanye mapenzi yangu, bali mapenzi yake aliyenipeleka. Na mapenzi yake aliyenipeleka ni haya, ya kwamba katika wote alionipa nisimpoteze hata mmoja.
Umeelewa?
Ndiyo, ni Yesu.
Ni nani anaongea maneno haya? Wewe umepewa kwa Yesu?
Ndiyo, ndiyo,
Je, wewe umepeana kwa Yesu? Ni Baba alikupatiana kwa Yesu na yeye ndiye anakuweka na anasema ya kwamba those who has given unto me I should lose nothing or no one.
yes, ndiyo, yes, ndiyo.
Sasa nataka nikumalizie kwa fundisho hili kwa kusema hivi ya kwamba wokovu hauwezi kupotezwa. That is an assurance of salvation. Nilirudi nyuma kwa sababu niligundua niliguza jina wokovu na sikuwaelezea hizi process za assurance. Sasa mimi nimesurrender hiyo topic, nimesurrender. Hallelujah.
Amen.
Hiyo topic nimesurrender. Sasa nikiingia deliverance mahali nilikuwa nimeanza, sasa itakuwa iko sawa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa umesikia kwamba ni kwamba umeokoka na huwezi poteza.
Yes.
Si ndio? Simama kwa miguu yako. Those who have received him, the Bible says he gave them power to become sons of God. You are a son of God always. Hebu nikuulize maswali matatu itakaosaidia akili yako kuamka. Swali la kwanza. Maandiko inasema ya kwamba tumezaliwa na Roho. Ni kweli? Jina kuzaa ina maana gani? Jina kuzaa ina maana kuleta kiumbe katika anga fulani, si ndio? Sasa maandiko inasema wewe umezaliwa. Ni swali tu ninataka nikupatie, utaongeza hapo ukienda kufundisha. Swali ninataka nikuulize. Ni nani aliyezaa mtoto na akarudi ndani ya tumbo lake? Mama mmoja aliandikwa hata kwa news. Aliyezaa mtoto alafu akafika mahali mtoto akasema, ai, hii dunia ni kali sana, kuna jua, narudi kwa tumbo. Akarudi bio. Eh? Umeelewa hiyo? Ina maana ukizaliwa huwezi kufanya nini? Ukizaliwa huwezi kufanya nini?
Mbona katika Ukristo ndio tu unazaliwa na unarudi, unazaliwa tena, unarudi, unazaliwa tena, unarudi. Yaani Mungu yeye hafanyagi kitu permanent. Wewe mwanadamu unaweza kuzaa mtoto na hawezi rudi. Lakini Mungu anazaa na anarudi. Anazaliwa tena, anarudi. Anazaliwa tena, anarudi. Kwa mwaka mara 20 unazaliwa ukirudi. Is it making sense? Unajua hii ni shule. Hallelujah. Number 2. Ni nani aliyemzaa mtoto? Na yule mtoto akawa mwizi, akasema si mtoto wake. Ha? Akasema mimi si mtoto wako kabisa. Na akaacha kuwa mtoto. Ha? Hata wale wanaiba bodaboda huku, baba akijua ni mtoto wake anataka kuchoma, anakuja, oh, ni mtoto wangu. Ni mwizi lakini ni mtoto wake. Na hata yeye mwenyewe akiamua aseme mimi si mtoto wako, hawezi kosa kuwa mtoto. Haleluya. Hiyo ninakupatia formula za kufundisha fundisho hili. Swali la tatu. Wakati wana wa Israeli walitoka Misri, maandiko inasema waliokolewa kutoka kwa mikono ya nani? Ya Farao. Walirudi tena. Walirudi tena. Kwa hivyo mahali popote kuna wokovu hakuna kufanya nini? Swali la mwisho. Wakati Musa alifika kwenye bahari ya Shamu, akajaribu kwenda mbele, akaona maji haiwezi, akamlilia Mungu, akamwambia chukua fimbo, guza maji, ambia wana wa Israeli wafanye nini? Akasema wokovu mtauona leo. Kitabu cha Mwanzo 14. Sawa sawa. Walipovuka pande ile lingine, walirudi nyuma. Walirudi nyuma. Sasa ndio ukijiuliza maswali, mbona wokovu wako ni wa kurudi rudi nyuma? Ina maana haukutokana na Mungu. The true salvation begot by the Holy Spirit, you cannot backslide. Hawezi kupoteza, you cannot lose it. You cannot backslide and you cannot back and you cannot lose. Sasa si uombe ushukuru Mungu kwa sababu ya zawadi ya wokovu. Nimemalizana na assurance of salvation. Nimemalizana na fundisho la salvation. Until next time, part 2. Next Sunday ninaingia deliverance. Nita review alafu niingie deliverance sasa katika totality. Na hata hiyo deliverance sitaifundisha vile nilifundisha, nitaenda kwa moja kwa moja na aya chache chache, kwa sababu kuna fundisho nataka tulifikie liko huku mbele. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani amefurahia fundisho? Je, umeelewa wokovu? Je, umeelewa hatua hizo na maswali hizo tumejiuliza? Ha? Sasa ukienda kufundisha utakuwa na picha halisi ya kuhusu huo wokovu uliopokea. Baba, tunakushukuru. Watoto wako wamefika hapa, umenena nasi. Umetunenea kuhusu wokovu uliotupatia msalabani, ya kwamba sisi tumeokoka si kwa sababu tumejiokoa, bali ulituokoa. Tulipokuwa kwenye hatari, tulikuwa tumekosea, tumekosa njia, ukafanyika njia. Ndio ukasema mimi ndio njia, ukweli na uzima. Na tunapookolewa na wewe Bwana, umetupatia udhibitisho ya kuwa hatuwezi kupoteza wokovu. Asante Bwana kwa sababu ya wale ambao hawajafika leo lakini wako kwa ibada kwa imani. Asante kwa sababu ya hawa uliowaleta.